Ni mambo tu ya kawaida. Unajua kuna wakati inatupaswa tulegeze koo, eh? Nimemwagiza CHACHANDU kidogo, eh? Kwa ajili ya kuchachua chachua, eh? Watoto wa mjini wanaweza wakaita kuchamba koo.
CHACHANDU? CHACHANDU ni nini?
Namaanisha tukiwa ndani, tukiwa tunatumia kileo, nadhani stories zitakuwa nzuri zaidi. By the way, hata muda wa kumwagika basi tutamwagika vizuri.
Okay. Sawa.
CHACHANDU oh, CHACHANDU eh. CHACHANDU oh, CHACHANDU eh.
Oya, oya.
Kumekucha baba.
Niambie mzee wa Kiremba.
Shida nini?
Unajua kuna jamaa mmoja hivi ameniagiza. Akasema vipi? Bwana mimi nataka kilemba. Nikamwambia kilemba gani? Oh, vumbi la DRC. Nikasema basi kuna rafiki yangu mmoja huyo, yeye ndo kazi yake kutumia vumbi lile. Basi yeye ndo atakayejua labda pengine wapi panauzwa.
Baba, mbona umeanza kuwa mnafiki lini wewe? Mimi na mkongo wapi na wapi? Na utumia toka lini? Eh? Wewe kama umeleta dili sema tumeleta dili. Sio uniambie mimi nimtumie bwana.
Basi sawa, mimi kuna mtu kaniagiza mkongo.
Kakuagiza au umejiagiza baba?
Siendi kutumia mimi bwana, nimekwambia nimeagizwa. Mimi nataka uniambie tu kwanza kwani mkongo unauza shilingi ngapi mkongo?
Ndugu yangu, kwa sasa hivi jinsi ulivyopanda bei na unavyoondoka shamla shamla hivi. Ule ndugu yangu uko unacheza kwenye 8, 9. Sasa hivi utakuwa kwenye 10 hadi 11. Lakini ukitoa 10 na mimi kwa kuwa haliwatani. Utaipata ndugu yangu.
Unajua ni kwa nini nakufanyia hivi? Wewe ni mjomba wangu na yule niliyokutuma ukamuue ni mjomba wangu. Unajua ni kwa sababu gani nimekutuma hii kazi? Umekiuka misingi ya boma letu kwa kazi niliyokupa. Sasa unajua adhabu yako?
Relax, relax boss. Relax. Naomba ushushe kisu chini. Unaweza kuongea naye tu taratibu kwa sababu ni kosa lake la kwanza.
Sikiliza. Una uhakika kwamba hawezi kuzingua?
Ndio maana nikaomba kwa mara nyingine tena, naomba msamehe bosi. Amekosea na ni kijana ambaye tumefanya naye kazi nyingi sana. Hivyo nilikuwa naomba. Najua uwezekano huo upo. Naomba msamehe.
Okay. Wewe ni mjomba wangu. Nakupa last chance. Last chance. Nenda kamalize kazi niliyokutuma kabla yule aliyoko jela hajarudi uraiani. Umenielewa?
Labda tufanye hiyo 10. Maana ukisema 11 hiyo 1000 kuongezea hapo mimi sina. Kwa sababu huyo mwenyewe kaniga shilingi 6,000 tu. Lakini jumla kanipa shilingi 10,000, maana yake 4,000 ya pikipiki ni kutafutia huo mkongo, 6,000 ya kununulia huo mkongo. Lakini sikia sasa nikwambie kitu. Mimi 10,000 yote nitakupa wewe. Mimi hapo kwa sababu si rafiki yangu, namfanya kama kumsaidia tu. Unajua mademu wenye mashobo kama hawa kuleta tashobo, mtu mgeni katika hiki kitaa. Alafu muda huo demu kaleta shobo, ndo mambo yake atakwenda kumkuta huko. Cha kukifanya mimi nakupa 10,000. Wewe akanichukulia mkongo chap. Au twende wote.
Wewe twende wapi? Twende wapi? Mimi na wewe twende wapi? Kama ulijijua kabisa unapajua, kwa nini usingeenda mwenyewe? Hapa mimi nakwenda mimi kama mimi. Haya, wewe umesema kwanza umeagizwa. Yaani twende wote. Mimi nakuletea, kaa hapa isubiri. Au baba unaenda kukutumia wewe? Wewe direct kabisa usinitishe. Baba unaenda kutumia wewe.
Basi bana, basi official bana wewe. Wasije toka ongea ongea huko kasikia huko. Mimi situmii mkongo bana.
Tulia hapo, kuwa mpole. Haya. Haya, nisubiri.
Bosi, baada ya kuona kimya na nilikwambia nina mazungumzo na wewe, nimeona nije nikufuate.
Kama ni kuhusu swala la mshahara, tayari nimeshakuongeza mshahara. Sio utakuwa kitu kingine?
Hapana bosi, sio kuhusiana na mshahara, lakini kuna minong'ono ambayo naisikia inaendelea hapa mtaani kwamba kuna watu wanapotea kwa kiasi kikubwa. Sasa inanitia hofu na nahisi itatuletea changamoto katika hospitali yetu.
Wewe si unataka nikuongeze mshahara? Sasa hiyo minong'ono na hao watu wanaopotea huko mtaani ndizo sababu zinazokufanya mimi nikuongeze wewe mshahara.
Ehe, wewe ni nani? Na huyo mwanangu mmembeba unampeleka wapi?
Naitwa Bulldog. Kipindi cha pua. Funguo ya sikio mjomba.
Unaitwa Bulldog. Si jina la mbwa hilo? Sitaki kujua hayo. Ninachotaka kujua huyo mwanangu unampeleka wapi?
Sina majibu ya maswali yako. Hayo maswali utaenda kumuuliza anko.
Mjomba? Ni mjomba gani unayemzungumzia? Mjomba wake na huyo uliombeba yuko gerezani. Na ratiba yake ya kutoka yote naijua mimi. Sasa naomba tusipigizane kelele. Nitakutia kelele ya mwizi sasa hivi.
Sijui umenielewa?
Sawa bosi, mimi nimekuelewa, lakini kuna jambo lingine nilitaka nizungumze. Vijana wako katika utafiti wetu tumepambana na tumefanikiwa kupata dawa.
Wow, very nice. Kazi nzuri sana. Sasa ningependa hili jambo libaki kuwa siri baina yangu mimi na nyinyi wafanyakazi wa hii hospitali. Na kama unavyofahamu, serikali yetu ikishagundua tu masuala mazuri kama haya, wataanza kuleta kodi, wataanza kuleta tozo, na kama unavyofahamu bosi wako kwa sasa sina pesa kabisa ya kuweza kulipa hizo kodi.
Basi sawa, mimi nadhani hilo halina shaka bosi wangu. Nitajitahidi kuitunza hii iwe siri. Mimi nikutakie kazi njema kwa sasa.
Na mimi tu nikusisitize kuwa makini sana. Sawa kijana wangu? Utendaji wake wa kazi unanifurahisha sana. Nitafikiria kijana.
Odi jamani.
Lopoka.
Ah, safi tu. Jefu nimemkuta.
Kawaida ya Jofu anatafutwa na wale watoto wanakula chips na yako hazijakauka. Jofu hayupo. Sikia. Baridi basi futika.
Ah, mimi niko na shida na Jefu wangu. Usinianze kunivuruga ndio nafikiria hapa nafanyaje fanyaje. Inawezekana hata wewe ukanisaidia. Sikia ndugu yangu. Mimi nilikuwa na shida na Jefu, lakini nahisi Jefu atakuwa ameacha mizigo ndani. Niko na shida na DRC.
Unataka power?
Hiyo hiyo baba. Hiyo hiyo.
Mkutano.
Unasemaje wewe? 5,000 kwa mwana mkono. Ah, hiyo ngumu hiyo. Hiyo ngumu ndugu yangu.
Mume wangu Moze, ukimtizama huyu mtoto si anafanana na wewe kabisa?
Yeah. Anafanana kabisa na mimi na anaonekana ni mmoja wa familia yetu sasa.
Ni kweli, hata mama pia amenisisitiza sana nisije nikasahau kukusalimia. Amekumisi mno.
Na vipi kuhusiana na jina la mtoto?
Oh, kuhusu jina usijali. Mama amempa jina na anaitwa Amrani.
Amrani.
Ndio.
Jina zuri, Amrani. Lakini mke wangu, kwenye maisha yangu hakuna kitu ambacho ninakipenda kama ukweli.
Ukweli una maana gani?
Usichokijua ni kwamba wakati umeniaga kwamba umeenda kwa mama, sikukaa muda mrefu, na mimi nilifuata huko huko kwa mama. Na nilivyofika kwa mama aliniambia kwamba wewe hukuwa na safari ya kufika kwake, hivyo hukufika. Lakini pia akaniambia hana taarifa yoyote kuhusiana na wewe kwamba ni mjamzito. Sasa labda unaweza ukaniambia huyu mtoto tumempatapata vipi? Yaani umejifungulia wapi na ni mtoto wa nani?
Sikia, kama una buku tano fanya hivi, yaani futika nisikuone.
Oya ndugu yangu, basi njoo. Njoo. Ah, fresh.
Mbilikimo kifupi, wapiga piga kelele. Kama unataka kazi toa hela.
Babangu, mimi sio mbilikimo babangu. Mimi naitwa official. Alafu kitu kingine, basi tusibishane sana. Mimi nakupa. Umeona ndugu yangu? Hapa nilipo nina teni tu. Kwa kuwa mimi nina shida ndugu yangu. Wewe fanya kitu kimoja.
Njoo nayo unigie mzigo, unigie na chenji. Maana tunapoelekea huko hata chenji unaweza usinipe.
Chewa, ndio chewa.
Watoto wa 2000 wamfujua kukaza eti.
Kazi hapa.
Mbona siku hizi mnapunja sana?
Mimi naweza nikafurahia kwamba nimempata mtoto, au wewe unaweza ukafurahia kwamba tumempata mtoto, lakini ukae ukijua kuna mtu analia huko amempoteza mtoto wake. Sasa kwa usalama tu ni bora umchukue huyu mtoto umrudishe huko ulipomtoa, kwa sababu mimi naamini ni watu wengi sana ambao ndoa zao zinavunjika kwa sababu ya kutafuta watoto. Hivyo basi mimi ninakuomba mke wangu kipenzi, mrudishe huyu mtoto wa watu ulipomtoa ili kuepusha ndoa ya watu kuvunjika, alafu sisi tukawa tunafurahi. Tafadhali sana nakuomba.
Nitangulize samahani mume wangu. Hata mimi nafahamu kwamba ndoa nyingi sana zinavunjika kwa sababu ya mtoto. Hata mimi kufanya hivi ni kuprotect mahusiano yangu ili asivunjike. Ila niahidi kitu kimoja, endapo nikimrudisha huyu mtoto hautaniacha.
Shami, mke wangu, usijali kuhusu hilo. Ni kweli roho yangu inaniuma, nina shida sana na mtoto, lakini naamini wakati wa Mungu utafika, tutampata mtoto. Ila sikuchukua watoto wa watu na kuniongopea kwamba ni mtoto wetu. Mrudishe mtoto wa watu, mimi nakupenda na sitokuacha. I promise you.
Sawa, lakini kumbuka ahadi yako.
Chanika 1200 nauli. Kariakoo nauli 700. Unajua Kongo anakuwa shilingi ngapi?
Aya basi, basi ndugu yangu. Nimezungumzia tu. Unajua muda mwingine mteja naye lazima aongelee upande wake. Mimi naongea kama mteja. Wewe umepunja sana. Hii hapa. Naomba change. Naomba change kwanza.
Pete.
Hii hapa.
Sifuresha au sio?
Hapa chewa, hapa chewa. Haya. Ngoja ifie ndani kabisa. Afu hii unaweka kule. Mwisho wa siku kule ukifika na wenge lako, baada utoe na mimi unatoa change. Mwanta nani? Hapa tayari.
Jofu. Kwani kazi shilingi ngapi? Mitatu sio? Baridi kaka, imeisha hiyo. Chewa. Kapigwa milikimo. Mtu mfupi.
Ehe, vipi? Mbona uko hapa, kuna shida gani?
Nasikitika sana kakangu kuona umetoka jela, lakini hapa nyumbani kuna matatizo.
Matatizo? Kuna matatizo gani?
Siku ile ya msiba mjombako mmoja alipotea, lakini leo huyu mwingine nimemshuhudia kwa macho yangu, ameondoka mikononi mwangu.
Na waliofanya tukio hilo umewaona?
Hapana, sijapata nafasi ya kuwaona uso, ila nilichoambulia ni maumivu. Kifupi kakangu, siwajui.
Funda na taarifa hii?
Sidhani kama ana hiyo taarifa, maana baada ya wewe kwenda jela tulipotezana kwa muda.
Chachandu oh, chachandu eh. Chachandu oh, chachandu eh. Chachandu oh, chachandu eh. Chachandu oh, chachandu eh.